Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Hekima za Ben Habsy. Kumbuka dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Leo tunazungumzia sadaka na zaka. Sadaka, kutoa sadaka na zaka hukujengea bustani peponi na duniani. Kutoa sadaka hukufungulia milango ya kheri na baraka. Sadaka hulinda mali yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, jitibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Hii ni hadithi sahihi. Sadaka, kutoa sadaka na zaka hujenga nchi na kuondoa umaskini na ufukara. Kutoa sadaka hakukupunguzii mali yako. Hii ni kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoa sadaka humjengea mtu daraja peponi na duniani. Mfano wa wale wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa punje moja itoayo mashuke 7, na katika kila suke punje 100. Na Mwenyezi Mungu humzidishia amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa mwenye kujua. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili aya ya 262. Sadaka, hakuna kheri katika mengi wanayoshauriana kwa siri isipokuwa mashauri ya yule anayeamuru kutoa sadaka au kufanya wema au kupatanisha baina ya watu, na atakayefanya hivi kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, basi hivi karibuni tutampa ujira mkubwa. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 4 aya 115. Sadaka ni kwa mafakiri tu na maskini na wanaozitumikia na waungi wao mioyo yao, na kwa kuwakomboa wafungwa na wenye madeni, na katika njia ya Mwenyezi Mungu na msafiri. Ni faradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 9 aya ya 60. Sadaka, kauli njema na msamaha ni bora kuliko sadaka inayofuatishwa na udhia, na Mwenyezi Mungu ndiye mkwasi avumiliaye. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili aya ya 264. Enyi mlioamini, msiharibu sadaka zenu kwa masimulizi na udhia, kama yule anayetoa mali yake kwa kuwaonyesha watu, wala hamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Basi hali yake ni kama hali ya mwamba juu yake udongo, kisha ikaufikia mvua kubwa na ikauacha mtupu. Hawatakuwa na uwezo juu ya chochote katika wanavyovichuma, na Mwenyezi Mungu haongozi watu makafiri. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili aya 265. Sadaka, na mfano wa wale wanaotoa mali zao kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kujiimarisha wenyewe ni kama mfano bustani iliyo mahala pa juu, ikaifikia mvua kubwa na ikaleta matunda yake mara mbili. Na kama haifikiwi na mvua kubwa, basi mvua ndogo huitoshea, na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili aya 266. Sadaka, enyi mlioamini, toeni katika vitu vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyowatoleeni katika ardhi, wala msikusudie kutoa vilivyo vibaya mnavyovitoa, hali nyinyi wenyewe msingevipokea isipokuwa kwa kutoviangalia. Najueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkwasi asifiwaye. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili aya ya 268. Sadaka, na chochote mtoacho na nadhiri mnazoweka, basi hakika Mwenyezi Mungu anajua, na kwa madhalimu hawatakuwapo wasaidizi. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili aya 271. Sadaka, kutoa ni moyo si utajiri. Sadaka, kutoa japo kidogo ni bora kuliko kuahidi kutoa kingi. Sadaka, kutoa usizidi uwezo. Sadaka, kutoa ni kuweka si kupoteza. Kutoa ni utukufu na kuomba ni idhilali. Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Toa sadaka yako kwa siri na kwa kidhahiri. Ukiwapa ndugu wape kwa siri, na ukitoa kwa ajili ya maendeleo ya jamii toa kwa dhahiri. Utoapo sadaka au msaada toa kwa siri. Ukitoa kwa mkono wa kuume, mkono wa kushoto haujui. Sadaka itamwekea mtu kivuli siku ya Kiyama. Sadaka hupoza ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa mja wake na huzuia ghadhabu ya kaburi. Sadaka ni sababu ya kuingiza furaha kwa mtu anayetoa na uso wake utang'aa siku ya Kiyama. Sadaka ni sababu ya mja kupendwa na watu. Sadaka malipo yake yamethibiti hata ukitoa kwa wanyama au ndege au viumbe wengine. Utakapotoa sadaka yako, toa kwa moyo mkunjufu na kwa furaha, na usifanye madhambi ukadhani kwamba naweza kufanya madhambi wakati wote kisha nikaifuta kwa kutoa sadaka. Sadaka sio pesa tu peke yake. Sadaka ziko za kujitolea nafsi au hali na mali. Sadaka, kauli njema na usamehevu ni bora kuliko sadaka inayofuatiwa na maudhi, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujitosha na mpole. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili aya 263.
Sadaka, akuombaye mpe japo kidogo. Allah amesema, basi usimkemee yatima wala usimkaripie aombaye. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 93 aya ya 10 mpaka ya 11. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaaban Mwinyi Kayoka.